Mmoja aseme kwa niaba ya wote, anuze maswali. Na ninakujibu mbele ya Jamhuri ya Muungano, ninakujibu mbele ya katibu tarafa, katibu kata, ninakujibu mbele ya mifupa ya mamangu mzazi. Sintasema uongo hata nukta.
Naomba kukuuliza, nini kinakupa ujasiri kuongea bila kuogopa?
Si ujuzi, uzoefu wa maisha. Na Mungu alinitokea na mimi. Hakuna kitu ambacho Mungu alisema na mimi ngije kutimia. Hakuna. Ah, ndio. Aje mwingine. Huyo amesema kwani wewe sio muoga? Aje mwingine. Haya. Uwe huru kabisa.
Baba, kuna kipindi unahisi kuishiwa na nguvu za upako katika maisha yako?
Huyo amesema kuna wakati najihisi kwani naishiwa upako. Simesema kweli. Nakwenda Serengeti, nakwenda Ngorongoro, nakwenda sijui Zanzibar. Au sio? Sasa katika mazingira hayo, au wakati mwingine mke wangu ananikorofisha, au watu katika mtandao wananitukana bila sababu. Kwa hiyo nazoofika sababu ni binadamu. Lakini baadaye ninarudi kwenye kile kitovu. Nikifika hapo na tofautisha mhubiri ambaye anahubiri amemkopi mtu mmoja yuko pale anapiga rhythm guitar, anajua. Mtu mmoja alikuwa anadanganya. Mimi pekee ndio nilijua huyu ni muongo. Alikuwa anahubiri mahubiri, kumbe anakopi kwa Kenneth Hagin. Sio ya kwake. Mambo ya imani, imani. Lakini mimi pekee ndio nilimkataa, naye alinikataa. Na akashauri wenzake wanifukuze dini yao nayo Gospel Assembly. Na nikafukuzwa. Yaani mtu hujui chanzo cha wito wako, hujui kitovu chako, Mungu alikuitia wapi. Kwa mtu mwalimu anasema na mambo ya imani, kumbe ni tapeli. Akaja kufa na ukimwi. Alikuwa anasema magonjwa na akili dini. Tulimzika hapa juzi pale Kinondoni mwaka jana, miaka iliyopita. Sasa mimi najua ndio huwa nawaimbiaga hapa. Selu Shiro Manahimu. Usikie naimba utumbo. Naimba Seru Shiro Manahimu. Ukisema nimesema Seru, ujue nimeitaja milima ya Iringa kule juu, shule ya Kilolesa. Milima ambayo Mungu usiku saa 8 kuna nyoka wengi lakini walikuwa waniumi. Zamani mwaka 81 ulikuwa na miaka mingapi? 81. Uko miaka miwili. Unaona sasa bwana, swali lako ni zuri. Kwa hiyo unajuaga mimi, ujue mtu ambaye ujue photocopy ni photocopy tu. Baadaye inachuja inakuwa. Kwa hiyo naweza nikaishiwa upako, nikashinda na njaa, nikampigia simu mke wangu akasema mimi niko busy, au watoto wakanikorofisha. Kwa hiyo nanyong'onyea kama mtu. Baadaye nakaa natulia, Mungu ananijia tena kama nilikuita mtumikie. Na simba akiroa huwa anakuwa nyani. Intact. Richard amesema swali zuri. Mwingine wa mwisho lakini.
Mchungaji, naomba kuuliza swali. Ulishawahi kuishi maisha magumu sana, ukakosa pa kulala, ukakosa hela ya kula, alafu uliweza kuchukulia vipi swala kama hilo?
Nakumbuka mwaka 88 nilikuwa nalala kule Kurasini, lakini nalala ni mtu mmoja rafiki yangu alisema mimi siwezi kumali pa kulala, lakini nahubiri Injili. Kwa hiyo nilikuwa nalala pale Kwenye kivaranda. Neti yangu ilikuwa lambo. Navaa neti huku miguuni, mbwa asiniume, na chini pale. 87, watu wengine ni wapumbavu tu. Uje mpumbavu usimsikilize, na utakuwa mjinga kama yeye. Historia yangu ya maisha ni kama bahari ya Hindi, iko wazi. Niliambiwa utahubiri nikiwa TAG wakati huo, Assemblies of God, lakini wito ni wewe mwenyewe. Nilikuwa siwezi kununua hata kiatu tu. Na mimi miguu yangu ni mibaya sana. Kule kwetu Iringa wanasema kegete, ilipasuka miguu hivi huko hivi huko. Nilikuwa peke yangu sana. Lakini Mungu alisema endelea. Mungu alisema endelea. Na kadhalika na kadhalika. Hata nimekufungwa. Lakini Mungu mwema. Tungali tu hai mpaka